Mimi napenda matukio. Kwa hivyo niwaambie wanachadema, tarehe 27 kuna jambo kubwa linakwenda kutokea. Nchi itatikisika tarehe 27. Chama cha Mapinduzi, sikilizeni ujumbe huu. Tarehe 27 linakwenda kutokea jambo kubwa. Nchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatikisika. Linakwenda kuanzishwa jambo ambalo ninaamini ndani ya miezi 3 serikali ya Chama cha Mapinduzi itaanzisha mchakato wa reform. Tarehe 27. Tarehe 27. Tarehe 27. Watu wanaofanyaga mambo makubwa huwa hawahitajiki vishindo vya sauti kubwa sana. Watu wanaofanyaga mambo makubwa, watu wanaofanyaga mambo makubwa huwa hawahitaji waonekane kama watu wa miraba mikubwa. Hapana. Watu wanaofanyaga mambo makubwa huwa wanaonekana wapole wapole, waungwana. Tarehe 27, kama Mungu aishivyo atupe uzima, naomba nchi ijiandae kwa tukio kubwa haijapata kutokea. Tone dogo, tone dogo litaleta mafuriko ambayo hayatazuilika kwa mikono ya mtu yoyote. Tarehe 27. Sasa niwaombe ushirikiano wenu. Tuungane wapiganaji wenzangu. Tunahitaji kushirikiana. Kila mtu kwenye nafasi yake atimize wajibu. No reforms, no election. It's a national resistance movement. Ni movement ya kitaifa. Kamati kuu ya chama ikayakusanya maoni yote haya ambayo ni sauti ya Watanzania, na baada ya kuyachukua na kutoka na tamko hilo, azimio hili likapelekwa kwenye baraza kuu tarehe 20, likawa tamko la baraza kuu, likapelekwa kwenye mkutano mkuu wa tarehe 21, likawa tamko la baraza kuu kwamba kwa utaratibu huu na kwa mfumo huu wa tume hii, ina jina linaloonekana zuri la tume huru, lakini inafanya uhuni. Wametufanyia uhuni mwaka 2019, wakafanya tena uhuni mwaka 2020, wakafanya uhuni mwaka 2024. Tusitarajie jambo jipya. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haiko tayari kwa chaguzi za ushindani na demokrasia katika taifa hili. Hivyo Watanzania, sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kauli moja tuseme hivi: uchaguzi wa mwaka huu usifanyike mpaka yapatokee mabadiliko katika mfumo wa uchaguzi. Kwa hiyo maneno haya sio maneno ya Chadema peke yake. Hii ni kauli ya Watanzania wote kwamba tuna tume ya uchaguzi ambayo imedhibitiwa kiimla chini ya mamlaka ya rais, anayeweza kuwateua viongozi katika tume, kwa maana mwenyekiti wa tume na makamishna wake na watendaji kwenye mfumo wote wa uchaguzi wako chini ya mamlaka ya rais. Niwaulize wanachadema wenzangu, mpo tayari kupoteza muda wenu? Watu wetu wanapigwa kule vituoni wakidai haki kwenye vituo vya kupiga kura. Watu wenu wanafunguliwa kesi wanapoyakuta masanduku feki ya kura. Huoni rais akitoa tamko kukemea masanduku na dosari. Huoni kiongozi wa tume, humuoni basi huyo waziri wa TAMISEMI akikemea dosari masanduku ya kura. Zile kura hazijatengenezwa na mgombea wa chama cha upinzani. Ni dhahiri, ni dhahiri zile kura feki zimetengenezwa katika mfumo wa kiserikali na tume na mamlaka inayosimamia. Huoni yoyote akikemea. Hivi niwaulize, mtakuwa tayari kweli watu wetu wanaopigana wanakuta maboksi, wanapelekwa polisi, wanakamatwa, badala ya aliyeleta ndio akamatwe? Mpo tayari watu wenu wapigwe, wauawe, wajeruhiwe, wafunguliwe kesi za uongo, na ninyi wenyewe mtumie hela kwenye kampeni, mpoteze muda? Mpo tayari kwenye uchaguzi wa namna hiyo? Ninawauliza wanachadema, mpo tayari? Hiyo ndio sauti ya Watanzania wote.
Kwamba hatutakuwa tayari tena kushiriki chaguzi za namna hiyo. Kwa hivyo hatususii uchaguzi. Mungu na akatupe nguvu za akili na nguvu za kila namna, tuwaunganishe Watanzania waweke handbrake chini, waseme hivi: iwapo serikali haitarekebisha hizi dosari kwenye mfumo wa uchaguzi, basi kama Mungu aishivyo, uchaguzi hautafanyika mwaka huu. Tupo tayari, wacha uchaguzi usogee mbele. Hatuna haraka. Tuna haraka kwenda wapi? Hatuna haraka. Mabadiliko haya sio kwa ajili ya manufaa ya Chadema peke yake, ni kwa ajili ya Tanzania.